E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia, Aziz Ki bwana ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram picha zake katika muonekano fulani hivi safi na nini, amependeza. Sasa cha kushangaza ni kwamba hizi picha aliziposti jana, manake leo zina one day, lakini mpaka leo hakuna like ya Hamisa Mobetto, hakuna comment ya Hamisa Mobetto, hakuna chochote cha Hamisa Mobetto hapa kwenye hizi posti mpya za Aziz Ki. Vile vile sasa hivi Hamisa Mobetto hata akiposti kitu kizuri vipi kinachomuonesha urembo wake na kila kitu, huoni comment ya Aziz Ki. Hamisa naye hakuna comment yake kwenye page ya Aziz Ki. Ndio maana watu walikuwa wanaomba picha hata pamoja, kwamba wanauliza jamani, hivi kweli nyie mko pamoja kweli? Mbona kama mnatuchanganya? Sisi tukawa tuna mpinga Maimartha, kumbe Maimartha anasema ukweli. Kwamba bwana nyie kuna kitu hakipo sawa kati yenu, kwa sababu hatuoni kabisa mkiwa pamoja. Hatuoni kabisa mkiwa pamoja. Watu hapa wameanza kupata wasiwasi kwa sababu sio tu kuwa pamoja bali hata ushirikiano wao kwenye mitandao ya kijamii haupo kabisa. Aziz Ki akiposti huoni like wala comment ya Hamisa Mobetto. Ni kitu ambacho kinawachanganya watu na kuulizana kwamba nini kinaendelea kwa hawa watu? Nini kinaendelea kwa hawa watu? Kwa sababu awali hawakuwa hivi. Hata kama wamejiweka mbalimbali, lakini awali hawakuwa hivi. Kwa kila ambacho kinaongelewa isije ikawa ni kweli. Isije ikawa ni kweli kwa sababu asivyo hatuoni kabisa ukaribu wao na Hamisa Mobetto haupo kabisa. Haupo kabisa. Au ndo hivyo wameamua waweke hivyo, au sio? Sasa hapa kila mmoja hapa amezungumza lake. Watu bwana wanataka kumuona Hamisa Mobetto hata akicomment na nini. Lakini pia timu Hamisa wao wanaendelea kumuita shemeji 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 kama zote. Aziz Ki wanasema ushemeji haufi. Hata kama Hamisa akiachana na Aziz Ki bado ushemeji na watu wa karibu wa Hamisa Mobetto utaendelea kuwepo. Ushemeji pia na watu wa karibu wa Aziz Ki kwa Hamisa Mobetto utaendelea kuwepo. Lakini watu wanajiuliza vipi? Vipi? Huyu anasema sio muda tutamuona anakula mihogo barabarani kama Molis. Huyu anasema jamani, uwe unaoga bwana, miguu gani hiyo mieusi hivyo? Huyu akaja akasema kwani Hamisa Mobetto na wewe mmeachana? Maana hatuoni hata komenti yake. Of course. Watu wanasema hawaoni hata comment yake. Lakini pia Hamisa Mobetto kula sivyo akiposti, Aziz Ki akifanya sana basi ni kulike, lakini kutia comment kama ambavyo alikuwa anatia mwanzo, kimwambia Hamisa Mobetto you are so beautiful sijui nini, malove love kama yote, sivyo hayapo tena aisee. Do. Tutamwamini Maimartha jamani. Tutamwamini Maimartha jamani. Huyu hapa anasema, nasemaje huyo? Anasema my brother in law, come back young Africans. Huyu anasema jitu la mtumba. Huyu anasema kwamba Hamisa yuko wapi? Huyu anasema kwamba umemnyang'anya na gari. Watu wanasema hiyo gari ambayo Aziz Ki bwana yuko nayo hapa eti ni ya Hamisa Mobetto. Aziz Ki kamnyang'anya Hamisa Mobetto, lakini sio kweli. Watu wanasema kwamba hii ni ya Aziz Ki, alikuwa nayo kabla hata hajamnunulia Hamisa Mobetto ile G-Wagon. Huyu hapa anasema, huyu anasema kwamba gula footballer. Nimemuona kwamba limenona lina misuli ya kutosha dadeki. Wanawake kujiuza tu. Haya. Anasema kwamba hii gari si ulimuhongaga Hamisa, kwani vipi? Akweki moja kulia. Huyu anasema hapana sio hii. Kanunua kwa ajili ya kuhong, kwamba hapana sio hii. Kwamba sio hii. Kanunua Kwa ajili ya kukuhonga wewe. Anasema kwamba safi, kwanza mke haongwi bali anapewa. Anayehongwa ni hawala. Huyu anasema hapo na wewe unataka kuhongwa au? Anasema endelea kulegeza jicho mwaya, shauri yako. Huyu anasema umri huo bado hujajua kati ya kuhongwa na kununulia mke, na kumnunulia mke. Anasema kwamba cha mke cha mume kwamba cha mke ni cha mume na cha mume ni cha mke. Vitabu vinasema hivyo vyote viwili. Anasema kwamba ana ya kwake kabla hajampa mkewe kiazi wewe. Watu wamemshambulia kweli kweli. Huyu anasema kwamba tunataka picha za pamoja wewe na Hamisa kama kweli hamjaachana. Watu wana wasiwasi sana. Huyu anasema kwamba Master Key msimu ujao Jangwani. Kabla ya kwamba Master Key msimu ujao Jangwani. Okay, karibu sana. Huyu anasema kwamba old young man, old young man. Na Aziz Ki akamjibu kwa kumwambia kwamba I'm like you now. Huyu anasema kwamba hilo kopo hapo inatakiwa uwe na D mbili. Huyu anasema kwani G-Wagon yako au ni ya Mobeto? Si kwa ubaya lakini kwani G-Wagon ni yako ama ya Mobeto? Huyu anasema mkuu, naomba namba ya dada Hamisa nilibadili simu. Huyu anasema Yanga wana furaha sana ya kupata mchezaji mzee, kwamba Yanga wana furaha kukupata mchezaji mzee. Kipaji chako kilishakufa kudadeki, msimu ujao Simba bingwa. Yanga wana furaha sana kukupata mchezaji mzee, kipaji chako kilishakufa kudadadeki, msimu ujao Simba bingwa. Huyu anasema kama mnachukua kijana haya bwana, hapa naona wameanza kubishana. Huyu akaja akasema kwamba wewe dada ukaka mbaye ungependa kupata mwenza serious wa ndoa. Okay, huyu anasema hiyo miguu. Huyu anasema Master Key. Huyu anasema anasemaje huyo? Anasema Master Key Tanzania tutarudi mzee. Huyu akaja akasema kwamba mbona una kiburi jamani, huoni Mama Mobeto anakuita na hauitikii? Huyu anasema Black Wizard. Anasema Master Key, long life Master Key, Young African. Young African. Huyu anasema kwamba Master Key ndani ya G-Wagon. Haya, huyu akaja akasemaje huyu? Huyu anasema kwamba nasemaje huyo? Huyu anasema kwamba Master Key karibu Jangwani mkuu. Anasema kwamba it's number 10.